Hello guys. So guys, tuko kwa history ya King Kulundu and Obinna. Nimeona watu wengi wame react ya that story. And guys, wacha pia mimi na wewe tujaribu pia kuiangalia hii story cause yo guys. So, mnajua King Kulundu, this boy mwenye alitrend, and after that watu walikuja wengine wakaambia Obinna, oh Obinna adopt huyu vile sijui uliadopt wengine. Yes, na mnajua that Obinna ndio baba yao. Obinna ni baba yao. Obinna like ameadopt watoto wengi sana. Ukijaribu kuangalia kwa ile nyumba inakaa ni kama ni daycare jamani. So guys, watu walikuja wakasema, wakaambia Obinna adopt ule mtoto, but you know before hata uende uadopt mtoto wa mtu kuna that process. But Obinna, what Obinna did, kitu ya kwanza alienda akatuma watu wake wakaenda kwa ground kwenda kuangalia ule mtoto, cause Obinna mwenyewe alifurahishwa na vile huyo mtoto alikuwa ana act and all that. Alikuwa tu anambamba. Na Obinna akibambishwa na mtoto and all that, anatakanga kukua close na yeye. Kama ni talent, I make sure at least anainacha nacha kidogo kidogo hivi hivi. So Obinna akatuma watu wake kwa ground, wakaenda wakaangalia mtoto, but kwa bahati, sijui niseme bahati mbaya ama bahati mzuri, wakaenda wakapata kale katoto kalikuwa kagonjwa. And with that Obinna akasema for now hawezi chukua ule mtoto amweke kwa nyumba yake, like tuseme amuadopt. Kwa nini? So akasema for now huyo mtoto atamsaidia akiwa mahali yako. Unajua watu wengi iliwaat sana. Wengine waliambia, oh, sijui King Kulundu run away, ogopa huyu mwanaume. And the guys, mnajua ni kwa nini Obinna anasema yeye hataki mambo na adoption, huyu mtoto akiwa kwa hali yenye ako nayo saa hii, akiwa mgonjwa. You know, anything can happen. Kitu inaweza fanyikia huyu mtoto. Eh? And God forbid. Huyu mtoto anaweza tuseme ugonjwa imzidie and then kuhappen vile kuta happen. Ni nini itahappenia Obinna? Wacheni warudishe nyuma kidogo. Ilikuwa last year. Last year mnakumbuka story ya Shalkido, ule kale kajamaa. Kale kajamaa kalikuja kakasaidiwa saidiwa na watu, and later pia Obinna akachip in pia akakasaidia. But after kameenda kamepata accident kakakufa. Juu Obinna alikuwa na huyo that kaboy akikaekea sijui mafuta ya boda full tank. Na kaenda kakakufa 2 minutes after wameachana. Nani aliekelewa? Obinna. Ikasemekana amefanya nini? Amesacrifice mtoto wa wenyewe. So nilikuwa naona watu wakiuliza ni kwa nini Obinna hataki kumadopt and yet sijui wako na watoto wengi, Ama ni pesa imeanza kukua kidogo, pesa imemuishia ndio maana hataki kuongezea watoto wengi. Hapana. Si ati hataki kuongezea watoto wengi, tunajua Obinna ni nani. Obinna ni, yani this guy anapenda watoto. Si tu damu yake, hata watoto wenye si damu yake. Hata nyinyi mnaona kwa ile nyumba vile inakaanga like daycare. Na hao watoto wanakula, wanavaa na wanasoma. Hiyo pesa yote ni nani? Ni Obinna. Unaona? So hawezi shindwa na King Kulundu like kumchukua na kumfanyia hizo vitu zote. But ako na ile fear after hiyo kifo ya Shalkido, Obinna alinawa mkono kabisa kabisa. Kwa sababu ilikuwa imefika mahali anasema hao watoto wenye wako nao wamewaadopt wamekaa kwa nyumba yake, watarudi, kila mtoto atarudi akaishi na mamake. Hata watakuwa wanakuja kumtembelea vile ati wakifunga wanakujanga like, you know. Hiyo kitu ilimuogopesha sana kulingana na vile watu walimwekelea wakamwambia so kusacrifice Shalkido sijui nini nini, and that's why mnaona hata mambo ya King Kulundu hataki kabisa kabisa akiwa in that condition. Yes, and that's why niliwaambia aki nyinyi mnaweza like push mtu, yaani mnaweza fanya mtu akiwa na morali ya kufanya kitu at ile nini ile urge tena imuondoke, yani iishe tu, cause unaona sasa huyu mtoto alikuwa tu apate that ka chance aende at least, Hakuwa anadai na wale watoto wengine, hakuwa na feel fiti, but what you did kutoka kwa ile story ya hiyo ako kajamaa ako ka Shalkido, mlifanya Obinna aka stay away, Akanawa mkono akitokanga na kila mtu alikuwa anadhani ni jokes, but we na historia ya King Kulundu tumejionea that Obinna aliogopa hata yeye. Just imagine ukiekelewa vitu hakuna, eti juu tu ulionekana na mtu minutes before aende akufwe.
Lakini mimi nasemanga umaskini ndio inasumbuanga watu, cause si ati ukiona mtu ako na biashara, ameendelea, ako na nini, mnaanza kusema amesacrifice watu, oh, ako kwa cult, ako sijui kwa Illuminati, nini nini. Wewe uko pale ukisema vile watu sijui wako kwa Illuminati, wewe mwenyewe utawa. Just work hard. Jitume. Ukijituma mtu wangu utaacha kusema watu wana sijui wako kwa Illuminati ati juu wako na magari, wako na biashara. But hata kabla uanze kusema watu wanatoa na kafara, kitu ya kwanza. Mimi naweza support Obinna. Yes. Hata kama kwa hizo vitu mimi I don't care. As long as anafanya ile kitu inastahili. Obinna pia ako na channels. Angalieni Obinna kuna channels. Multiple channels. Si moja, mbili, tatu, nne. No. Ako na multiple channels mingi sana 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 sana. Obinna ukiangalia ile timu yenye anawork nayo, si timu ya mtu mmoja ama wawili ama watatu ama wanne. Ni watu hata wanaenda kugonga hata 40. Na you guys mko hapo mkisema sijui vile anafanya, anafanya, anafanya. Na mimi nasemanga ni wivu ndio inawasumbuanga nyinyi. Eh? Wewe hata kama ana sacrifice watu, pia wewe ng'ang'ana, pia wewe ufike hapo uende sacrifice watu. Yo. Because hata ukijaribu kuangalia, unaona chini ya hiyo post yenye Obinna ali post. Because kuna hiyo post yenye alikuwa amepost hapo akielezea the reason as to why hataweza ku make kuadopt mtoto for now because ya condition ya health issues zake, sijui nini nini. Kuna watu tu walikuja tu wakacomment wakasema, "We Kingkulundu, run away." So mtu akisema hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Obinna anaweza mfanyia ile kitu mnasemanga. Ile kitu mnasemanga. Of which mtu kama huyo akiona kitu kama hii, unadhani atafurahia? Atafurahia. And that's why nawaambianga before comment kitu, tafadhali. Hao watu wako na feelings. Hao ni binadamu. Na wako na feelings, so tafadhali. Anyways, mimi sijui hata niseme nini, but yes. So guys, let me know what you think hapo chini kwa comment section. Do you think vile Obinna ali nini like vile tu alisema yeye hata make alifanya kitu mzuri ama alikosea ange adopt yule mtoto? Mimi nasimama na kitu moja, hivyo alisema ni kweli, kwa kama mtoto ni mgonjwa, huwezi jua, we si Mungu ati ujue ni nini kitamfanyikia, ugonjwa itampeleka ama itampeleka. Anaweza tu mchukua and then a month after, a month later ama ni after, anyways, anaweza mchukua alafu tuseme tu mwezi moja iishe ama mbili ama tatu ama nne, huu mtoto akuje bahati mbaya akuwe amenyori, ameenda Sayuni. You guys, mtarudia nani? Mtageukia nani? Kila mtu atageukia Obinna. Yes, ni vizuri ukijua kitu itakuletea shida, heri uondoke. Wacha watu waseme kitu watasema, but wewe ukue. You know? Yes. So guys, for me na support Obinna. Mimi sijui side yako una support what? Ulikasirishwa na vile Obinna alisema huwa ataweza ama uliona vile hiyo ni vile ali decide ni kitu mzuri? Bila mimi in the comment section na make sure kama huja subscribe, subscribe, like, comment and share, and turn on the notification bell so that any moment I get to post, YouTube will notify you. So usiwache nyuma jamani, and remember we are on road to 10K subscribers, so tafadhali tell a friend to tell a friend to subscribe, si ndio? Yeah, so that is it. Tupatane kwa the next video. Bye bye.